A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Watukufu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Karibuni kwa mara nyingine katika mwendelezo wa kipindi chetu hichi, ratiba zetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tulitaja ratiba namba 1 ilikuwa ni kutangaza toba, ratiba namba 2 ilikuwa ni kurudisha haki za watu, na ratiba namba 3 ilikuwa ni kushikamana na yale mambo ya sunna ambayo yameashiriwa katika vitabu mbalimbali vya dua, lakini pia ratiba namba 4 na ya mwisho katika kipengele hiki ambacho ni kipengele cha yale mambo na zile ratiba za mtu binafsi itakuwa ni muhasabatu nafsi, mtu kuihesabu nafsi yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullah waltanzuru nafsum ma qaddamat lighad. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na nafsi, kila nafsi, waltandhuru nafsun, na kila nafsi iangalie ni kipi imekitanguliza kwa ajili ya kesho. Leo hii tupo pamoja, lakini kesho hatuko pamoja. Baada ya maisha haya kuna maisha mengine, lakini maisha hayo alhayatul barzakhia, maisha ya barzakh, si kwamba utajiri wako ambao haukuutumia kwa njia ambayo Mwenyezi Mungu alikutaka uitumie kwamba utakusaidia katika maisha ya barzakh. Maisha ya barzakh ni maisha ambayo yatategemeana amali zako njema katika dunia hii. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatukumbusha na tueleza kwamba lazima kila nafsi iangalie imetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Kwa hivyo sasa, moja katika ratiba ambazo unapaswa kuwa nazo au tunapaswa kuwa nazo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni ratiba ya kujihesabu, ratiba ya kuihesabu nafsi yako. Walau unatenga muda kwa siku, unaanza kuihesabu nafsi yako, unaanza kuangalia nafsi yako ni yapi, ni mangapi mazuri imefanya na ni mangapi ambayo si mazuri imefanya. Imefanya mazuri, unasema alhamdulillah kwa yale mazuri, min babi la in shakartum la azidannakum, ikiwa mtanishukuru nitakuzidishieni. Kwa hivyo unamshukuru Mwenyezi Mungu ili azidi kukupa taufik uendelee kufanya mema zaidi na zaidi, na kwa yale mabaya na kwa yale madhambi na kwa yale mapungufu ambayo umeyagundua katika nafsi yako, ili uweze kumwomba msamaha na maghfira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo moja katika ratiba ambazo tunatakiwa kuwa nazo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni muhasabatu nafs, ni kuweza kuzihesabu nafsi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatueleza akisema, hasibu anfusakum, zihesabuni nafsi zenu, kabla an tuhasabu, kabla hamjafanya nini? Kabla hamjahesabiwa. Siku ya Kiyama kutakuwa kuna hesabu, kila mtu atahesabiwa. Kwa hivyo ni wadhifa wa kila mmoja wetu kuhakikisha kwamba anaiangalia nafsi yake ni yapi mazuri aliyoyatanguliza ambayo kesho siku ya hesabu yatakuja kufanya mzani wake wa mema uweze kushinda mzani wa maovu. Kwa hivyo lazima uhakikishe kwamba lazima uhesabu, ufanye mahesabu kama ambavyo kila siku unapiga hesabu akaunti yako imebaki na kiasi gani, na mwezi leo tupo mwezi ngapi, tupo tarehe ngapi. Kwa hivyo vile vile isiwe tu ni pesa ngapi umeingiza, ni pesa ngapi umetumia, leo ni tarehe ngapi, la hasha. Vile vile katika nafsi yako uangalie ni mema mangapi nimetanguliza na ni mapungufu na ni madhambi mangapi ambayo nimeyatenda kwa siku ya leo. Kwa hivyo tusitosheki tu na kuhesabu kile pesa tulizoziingiza, bal hata yale ambayo nafsi yetu imeyatanguliza. Mal asaf, katika jamii zetu, badala ya kuzihesabu nafsi zetu tumekuwa ni wazuri sana wa kuhesabu nafsi za wengine. Tumekuwa ni wepesi na wataalamu zaidi wa kuchambua mapungufu ya wengine, lakini mapungufu yetu tunaweka nyuma ya migongo yetu. Na ndio maana mwanashairi anatushauri akisema, alaika nafsaka, kwamba shikamana na nafsi yako, fatish an maaibiha, angalia mapungufu ya nafsi yako, wa khalli an Atharati nnasi linnasi, na yale mapungufu ya watu waachie watu wenyewe. Wewe wadhifa wako ni kuangalia mapungufu yako. Leo umeteta, muombe Mwenyezi Mungu msamaha kwa mfumo ule ambao tumeutaja katika tauba. Muombe Mwenyezi Mungu msamaha, jaribu kuizuia nafsi yako iache midomo midomo katika jamii, iache kuchonganisha chonganisha watu, iache kuwatetateta watu. Jaribu kupambana na nafsi yako na sio kukaa unamteta mtu wakati huo huo unamhesabu mtu nafsi yake. Fulani unamuona anajifanya mzuri sana, fulani anajifanya yeye anajua, fulani anajifanya yeye ndio msomi bwana, fulani kadha kadha kadha. Hayo yote wewe yatakusaidia nini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wewe unachotakiwa kuangalia ni nini? Nafsi yangu leo imefanya nini nzuri? Nafsi yangu leo imekosea wapi? Ili niweze kumomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ama fulani anajitia mzuri, anajitia msomi sana, anajitia kadha wa kadha, hayo wewe hayatakusaidia, bali yanazidi kukurudisha nyuma kiroho, yanazidi kukuweka mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile kuchonganisha chonganisha watu, fulani umejua, umesikia fulani jana akasema moja, akasema mbili, akasema tatu, matokeo yake fulani na fulani wanakuwa wakikutana barabarani, mwenzake kafilika kusalimia, umeona kumbe yale niliyoyasikia yalikuwa sahihi. Kwa hivyo yote haya kwa sababu ya mtu mmoja ambaye ni kazovya, ambaye anakuwa anachanganya changanya maneno katika jamii. Kwa hivyo tujitahidi kuziangalia nafsi zetu. Alaika nafsaka, angalia nafsi yako, fatish an maaibiha, angalia mapungufu ya nafsi yako, wa khalli an atharati nnasi linnasi, ya watu waachie wenyewe. Wewe wadhifa wako ni kuangalia ya kwako, na ndio maana Mtume akatueleza hasibu anfusakum, hakusema hasibu anfusa ghairikum, anfusakum, hesabuni nafsi zenu. Hajasema muhesabu nafsi za wengine, za kwenu. Wewe ya kwako kwanza ihesabu, ipigie mahesabu. Leo nimefanya mema mangapi? Inawezekana salatul fajr imekupita kwa bahati mbaya. Kwa nini leo salatul fajr imenipita? Jaribu kujirekebisha ili uweze alau isikupite, miaka isiende ukajikuta una miaka 30, salatul fajr 30 zimekupita, mathalan maelfu ya salatul fajr yamekupita. La hasha, hakikisha kwamba imekupita, swali salatul qadha na Mwenyezi Mungu fanye istighfar. Mwenyezi Mungu, leo salatul fajr imenipita, naomba uweze kunighufuria na uilipe swala hiyo. Swala ngapi zimekupita? Kuna watu ambao yupo nyumbani na familia yake na anamuona familia yake anafanya makosa, hamkemei. Wadhifa wake yeye ni kuangalia ya wengine, na ile hali kwamba ya kwake nyumbani kwake yamemshinda. Kwa hivyo tunatakiwa tuhakikishe kwamba yale ya kwetu ndiyo ambayo tunayashughulikia, na kama ilivyo katika anwa'u dhulum, katika aina za dhulma, moja katika aina za dhulma ni dhulumul insanu ailatahu, ni mtu anaidhulumu familia yake. Inakuwaje unaidhulumu familia yako? Moja, unamuona mmoja katika wanao, mke wako, anaongea urongo, anateta, anaongea mambo machafu, mambo ambayo hayafai. Kawasha TV, anaangalia aflamu ambazo ghairu jaiza, unacheka unasema mashaallah, filamu gani hiyo umeweka nzuri. Hiyo inaitwa ni katika anwaa dhulum. Mwenzako anaongea mambo ambayo Uislamu umekataza, badala ya kumkemea unasema bahbah, ahsant, umefanya vizuri. La hasha, hivyo sivyo ambavyo Uislamu umetufundisha, bali inaitwa ni katika anwaa adh-dhulum, kwamba umeidhulumu familia yako. Kwa hivyo ratiba ya mwisho na namba 4 katika zile ratiba shakhsi ambazo kila mtu anatakiwa kuwa nazo yeye kama yeye ni muhasabatu nafs, Mtu anatakiwa ajihesabu yeye mwenyewe kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu, walitandhuru nafsum ma qaddamati lighad, kwamba kila nafsi iangalie imetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Insha Allahu taala tunamwomba Mwenyezi Mungu tuwe ni miongoni mwa wale ambao watakaozihesabu nafsi zao, lakini pia tusisahau daima kumwomba Mwenyezi Mungu tukisema Allahumma ij'alna minal marhumin wala taj'alna minal mahrumin, amina rabbal alamin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.